Ah. Aise, kumbe raha kabisa yani. Ah, we mwanamke unanichanganya sana aise.
Kweli?
Yaani toka nimefika hapa kwako. Ah, maabu unataka utaniua jamani. Ah, unanisisimua aise. We, sijawahi kuona. Yaani katika wanawake, ah, we nimepata.
Kweli?
Alafu kingine mamangu, unajua nini? Unajua kwako nimekaa sana eh? Eh, kwa nataka kidogo nichomoke, yaani kidogo nikaangalia mazingira kidogo ya vikazi kazi huko. Eh? Kwa sasa nitakuomba sasa mamangu, mimi nitaondoka muda sio mrefu.
Ah, bwana usiondoke. Sasa mimi nitakaa na nani hapa?
Ondoa shaka mamangu, yaani mimi nipo. Eh? Huko kuna kazi ya muhimu sana kwenda kufanya eh? Sio jelo kwako nimekaa muda mrefu sana. Eh?
Siwezi kukaa bila wewe.
Ah, unanichanganya sana unavyonitekenya miguu. Toka nimeingia hapa kwako. Ah, kiukweli unanichanganya.
Nikwambie kitu bibi wangu.
Niambie mama.
Utakubali?
Ah, mimi nani nikatae? Mwanaume gani yani anaweza kukatalia mwanamke kama wewe? Eh?
Unajua mimi kama nakupenda.
Ah, we. Ah, wazee. Ila naondoka sawa eh?
Shika yangu hiyo hapa. Nenda kakojoe uje tuhakikishe kama una mimba au hauna. Nenda kakojoe.
Sawa shoga yangu, basi nikakojoe, alafu tutapima wote. Sasa shoga yangu, mkojo ndio huu hapa.
Hapo sawa. Shoga yangu, kuja tupime. Hivi mbona siapiki? Umeona sasa? Tatizo lako una mawazo, yani una mistakes kibao mpaka unashindwa, yani unashindwa kujisimamia mwenyewe. Si umeona? Hauna ujauzito.
Ni kweli shoga yangu, yaani mimi nilikuwa na dalili zote za ujauzito, na kila sehemu yoyote nitakayoenda nikitapika tu kidogo, kila mtu ananiambia mimi ni mjamzito. Alafu isitoshe nasikia mtoto analia tumboni, alafu tumbo linaniuma, nina maumivu makali. Unajua maumivu makali, nasikia hamu ya kula vitu vichachu vichachu. Kuna siku nilienda nikaparamia genge la watu, acha nianze kula maembe, mpaka mwenye genge akanipa pole.
Haya sawa, hapa nilikuwa naenda kwa Sasha, maana umenikurupua kule, unakumbuka? Kwa ngoja nianzishe safari yangu.
Haya kipenzi, baadaye.
Tutakutana tena sijui lini.
Sawa, bye. Dalili zote hizo nilizokuwa nazo sina mimba. Kwa hiyo uoga wako ndo maskini wako.
Hapa kiukweli siondoki. Hapa swala kutoka mimi kiukweli sitoki na ninabaki hapa hapa.
Nikwambie kitu baby.
Niambie mamangu.
Nakupenda.
Ah, nakupenda zaidi. Alafu kitu kinachofuata nahitaji tufunge ndoa mimi na wewe.
Bibi kweli?
Sitanii, kuna mambo unaonipa? Ah, sitanii.
Baby, nataka tena.
Nataka tena. Ah, jamani.
Baby, nataka tena.
Bye.
Oya, vipi mwanetu?
Safi mwenyekiti.
Si safi tu mwanetu, naona umekaa hapo umejikunja kunja nini, uko peke yako, uko na masela wawili watatu nini, unapiga pesa zako tu, uongo eh?
Hamna.
Si hamna manetu, umetulia tu manake unakunywa pesa zako tu. Sisi hatupati abiria hapa manake wewe tu. Njoo, panda kwenye mchuma pale tuondoke. Kuna vitu nataka nikakuelekeze vya kikubwa vya kiutu uzima. We panda hapa, twende tukarekebishane tabia huko mbele. Pia sigande. Nakukuaje? Angalia sasa vizuri maana yake nyuma huko unaweza kuning'ata. Usisoge sana mbele a. Eh, hivyo hivyo. Chukua jiwe lile. Chukua jiwe. Vile. Nani? Wewe. Mimi nimekutoa pale upenuni kimya kimya, siri siri. Nimekuleta huku kwa upendo tu mtakatifu. Mwenzako mimi moyo wangu umejaa huruma unavyoniona hapa. Lakini pale kijiweni walichokipanga wewe kukuchoma na bisibisi kama hizi. Ndio walichokipanga pale kijiweni. Mimi naweza kukuuliza swali moja, wewe kijiweni pale umewafanya nini? Maanake sasa wanasema hawakutaki. Hawakutaki pale kijiweni, koseri pale wamesema kwamba mtu fulani tumuondoe, hatumtaki. La sivyo, any process of progress wa kufanya kitu kingine kibaya chochote. Kama unavyomuona yule niga yule nani anayepaki pale karibu na mkungu yule. Yule sasa yule ndiye anapaka mafuta balaa yule. Kwa sababu michezo hii ameshawafanyia sana watoto wa nani wa Mombasa kule. Yule pale ndiye nakuonea huruma. Kama yule pale wanamuita chongo nani sijui yule. Kampiga bisi bisi mtu kule nani banana. Sasa vitu vyote hivi vinaweza kukurudia. Naweza kukuuliza swali. We kwa nini umekuwa mchawi kiasi hichi, inakuwaje?
Mwenyekiti, mimi hapa mimi nakwambia ukweli, mimi sio mchawi. Yaani wananisingizia tu wenyewe hapo hivyo wanipendi kwa sababu mimi napiga hela sana.
Usoni huku umejiona? Yaani usoni huku umekuwa kama nyani mbambaga. Kwa sababu gani? Umekuwa mweusi balaa, yani kama vile wale wanaokuja usiku. Mimi sinaonana nao. Sasa unaniambiaje wewe uko sawa? Unaona uko sawa. Hivi. Ona hivi. Hivi mpaka rangi inabaki kwenye mikono. Kweli una akili kweli timamu unawanga mpaka mchana? Sasa mimi nikwambie swala moja. Mimi nimekuita hapa pembeni, nataka tu tuweze kumaliza haya mambo. Na kuuliza swali moja kwamba Niende kukuchoma kule wakufukuza kijiweni au mimi na wewe tumalizane hapa ili mimi niende nikakutetee kijiweni kama mwenyekiti. Shilingi ngapi? 2000, 4000. Sasa hii hapo unasubiri nini? Hii ilete. Mambo yenyewe 4000 tu hii sasa una maana yake 4000 hii si mimi sinaweza kupiga raundi yangu moja tu. Banana Mombasa pale napata hii. Si upendo wangu tunaweza kukutetea. Are you wekwa boy?
Weka boy.
Sasa mimi naenda kuzungumza nao bwana, jamani mwacheni yule mwanangu. Maana sasa mimi na wewe sasa tumeshakuwa marafiki. Mimi naenda kuzungumza nao kwamba bwana sasa yule pale sio yule amepaka tu. Yale mambo yale na nini sawa. Haya.
Odi. Odi. Sasha. Sasha. Odi. Odi. Sasha. Odi. Sasha. Dada samahani, nilikuwa namuulizia Sasha.
Leo asubuhi sijaonana na Sasha, ila nahisi atakuwa yuko ndani amelala. Kama kuna uwezekano wa kwenda afu rudi mida ya jioni jioni, utamkuta.
Basi sawa.
Samahani, kuna kitu nilikuwa nataka kushare na wewe. Umesema Sasha ni rafiki yako. Kuna kitu nilikuwa nataka nikushauri, ukikaa naye na wewe uweze kumfanyaje kumshauri. Hebu mshauri rafiki yako atafute kazi, afanye kazi ili aweze kupata kipato cha kujikizi mahitaji yake kama yeye. Kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka. Asubuhi ikifika anapita kwa kila jirani anaombaomba, inakuwa haipendezi kwa mtoto wa kike. Lakini akiwa na kazi yake kama yeye, anaweza kukidhi mahitaji yake madogo madogo. Ni hilo tu my dear.
Kuhusu kumshauri sawa, nitamshauri.
Ah, kiukweli sasa hivi hapana, lazima niondoke. Haiwezekani kwamba ni kikosi changu nimekiacha kabisa kule. Sasa hivi kinahangaika kinateseka mkurungwa kabisa sipo. Hmm? Ah, leo lazima niondoke. Kiukweli lazima niondoke. Yaani unajua sasa kubwa lao la maadui. Alafu nimekimbia kizembe tuna leo tena hapa leo lazima niondoke. Kiukweli leo lazima niondoke. Haiwezekani kabisa. Kikosi changu kabisa ambacho kinaniamini mimi kabisa mimi ndo mkurungwa kabisa mwenyewe. Alafu nakimbia kizembe nimeongopea naenda kutafuta nguvu ndio hizo hapo nakuja kutafuta nguvu hapa kweli jamani. Ah, sasa hivi naondoka. Siwezi kukubali sasa hivi. Sasa hivi naondoka. Sasa hivi saa ngapi kwanza? Ah, naondoka kiukweli.
Vipi tena na mabegi? Mm?
Ndio naondoka.
Hivi kwani tumeongea nini?
Sinajua tena nimekaa muda mrefu hapa kwako kiukweli. Acha tu leo mimi niondoke.
Kwa hiyo sasa hivi unipendi. Wewe tuliongeaje? Au ushapata mwanamke mwingine
Hamna, lakini ndio sasa nimekaa muda mrefu sana hapa kwako.
unanipinga?
Ah, mimi hata sikupingi.
Hello bosi.
Habari yako Gideon?
Salama, salama bosi. Habari za huko?
Nzuri.
Ndio.
Gideon,
Naam.
unarudi lini kazini?
Bosi, hapa nilikuwa natamani kurudi kama hivi karibuni, lakini sasa kuna changamoto kidogo huku bosi ambayo imetokea hapa nyumbani. Kama una kumbukumbu, wakati naondoka nilikwambia bosi kwamba mdogo wangu alinipigia simu kwamba anaumwa kichwa. Bahati mbaya nilipofika nyumbani akawa amepotea. Kwa hiyo siku zote hizi na unaona utulivu huu wote ni kwa sababu ninapambana kumtafuta. Kwa hiyo bosi, hapa nipo kwenye harakati za kulishughulikia hili jambo. Kwa hiyo muda sio mrefu nadhani nitakuwa nimelimaliza hili bosi, na nitarudi kazini.
Basi najaribu kuzungumza hivi ili upate kujua nini ambacho nakihitaji. Nimeona umuhimu wako pia ndani ya ofisi yangu, ila sasa labda nikusaidie kitu kimoja. Naomba ufanye hilo jukumu haraka sana, na ikishindikana nafasi yako atakava mtu mwingine.
Hili jambo limeshakuwa lina vitu vingi. Wewe tena
Ni mimi huyo. Yani mimi kama vile kwenye movie ya Avatar, mi yule nani superhero. Yani mimi wakati natoka pale nafika kule mbele tu namkuta yule ndugu yako yule adunda dunda kakitenesi yule alala hivi, kila nkimtingisha amki. Nkasema ah, huyu wadedi. Nkasema ha, huyu wadedi. Basi mimi nikaona aweza akawa kafa huyu. Basi nikalitingisha pale we, nikalitingisha we, najaribu kulibeba tu na mimi nikadondoka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa twende tukasaidiane kumbeba mdogo wako adondoka pale.
una uhakika na unachokiongea kaka?
Ha, mimi na matani na wewe. Wewe ulinikataa mara ya kwanza, mara ya pili mimi nimekuja kwako kwa sababu ya mdogo wako.
Nikifika kule na nikakuta sio mdogo wangu, utakuwa umenisumbua. Alafu nitakachokufanya, twende.
Sawa, waenda mbele ni wewe unapajua na wewe.
Haya basi, ni wapi?
Tumefunga na logeti lako sije ukaibiwa na majambazi. Kama twende nikakuonyeshe huko. Mie umenielewa? Mimi mara ya kwanza nikajua kama masiada vile.
Karibu.
Asante.
Vipi? Mbona umepoa?
Hapana, nimechoka tu. Nilikuwa nimelala, nimeona simu yako imenishtua, nimebidi nije huku. Vipi?
Nikwambie ni shoga yangu ndio hilo hilo sasa hivi nimepata bonge la bwana kama hivyo unavyoona niko zangu ndani nimetulia.
Toka mimi na wewe tumeanza urafiki sijawahi kukuona na mwanaume. Leo unaniambia una mwanaume?
Ushaanza. Lakini nakukatisha ushaanza. Kwani mimi na kasoro gani?
Angalia, maana wanaume wa sasa hivi wanataka tu kumtumia mtu na kumwacha. Nashangaa unaniambia na mwanaume. Kama umempenda kweli na yeye kakupenda. Sina ushauri wowote, lakini uangalie wanaume wa sasa hivi.
Yaani ukinipasua tu hapa, anasikia ile bonge la bwana. Si unanijua mimi za kwangu. Usi unanielewa mimi sijapoa. Yeye ananipa mimi nampa. Yeye ananipa mimi nampa. Maisha yanabadilika. Sio kila siku tena mimi tatu ndo nikae peke yangu hivi. Wewe uogope. Nimepata PhD usema kweli. Shemeji yako mzuri.
Inabidi unionyeshe huyo shemeji.
Utamuiba.
Custom iba, inabidi nimjue hata nikikutana naye huko njiani niwe namsalimia.
Sio amelala, si nimuite.
Wewe nenda tu kamchukua mlete unionyeshe.
Nazeeka vibaya jamani, kaa ndani. Anakuja. Shemeji yako ndio yule, unashangaa nini? We Sala,